Nitumie tu nafasi hii kutoa pole zangu nyingi kwa dada yangu Esma Platnumz, Esma Khan, juu ya uwepo wa voice note ambazo zinahusishwa kwamba ni sauti yake na ni voice note ambazo kiukweli si nzuri, lakini niko na taarifa ama na majibu mengi tu tofauti tofauti kuhusiana na voice note hizi, kwa sababu wako watu wanasema ni yeye, wako watu wanasema si yeye, lakini pia wako wasanii tofauti tofauti pia ambao wameweza kuingilia kati swala hili hapa. Najua pia unatamani kujua Diamond Platnumz mwenyewe amezungumza nini, mamake mzazi Bi Sandra amezungumza nini, bila kusahau pia watu wa karibu kama kina Queen Darleen mpaka sasa hivi wamezungumzia vitu gani. Sasa ni voice note ambazo kiukweli sijui nisemeje, lakini ni ngumu kumeza kidogo, kwa sababu ni sauti ambayo inadaiwa kuwa ni ya dada yake na Diamond Platnumz Esma Khan, ikihusishwa pia kuelezea ama ni sauti ambayo inasifia, amesikika akimsifia mwanaume ambaye amekutana naye kwenye swala zima la kimapenzi, sijui tuite ngono na vitu kama hivyo hapo, lakini ni kwa njia sasa tofauti, yani ni ile kukutana na mwanaume kwa kutumia pia ile milango mnaitaga kinyume na maumbile. Hii ni kauli ambayo inanitia ugumu kidogo kuiweka hapa, lakini ninaposema kinyume na maumbile nafikiri basi utakuwa unanielewa. Sasa ni sauti ambayo inadaiwa kwamba ni ya dada yake na Diamond Platnumz, ambapo atasikika akimsifia mwanaume huyu ambaye amekutana naye nafikiri siku za hivi karibuni, lakini alikuwa anafanya mazungumzo ya simu pamoja na Dida, nafikiri ni Dida huyu mtangazaji wa Wasafi. Sasa ndiyo sauti hii imeweza kuvuja. Ni sauti ambayo ni gumzo sasa hivi huku kwenye mitandao zetu, kwa sababu kama unavyofahamu pia mtazamaji, hiki ni moja kati ya vitendo ambavyo vimekuwa vinapigwa marufuku sana na serikali yetu ya Tanzania, lakini pia bila kusahau na dini zetu zenyewe pia zimekuwa zikijaribu kuingilia kati sana jambo hili ambalo limekuwa likishika kasi sana siku za hivi karibuni. Tunasikia pia mpaka huko Iringa siku za hivi karibuni Mheshimiwa Waziri aliweza kuelezea, ni mbunge huyu nafikiri aliweza kuelezea malalamiko yake ama makasiriko ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea huko Iringa, ambapo imefikia sasa mpaka watoto wa kiume wanatumia mlango huo. Wataalamu wa mambo wanasema jicho. Bwana, ukisikia watu wanasema jicho limeliwa, hivi ndivyo mambo huwa yanakuwa. Kwa hiyo ni sauti ambayo kiukweli inachafua familia ya Diamond Platnumz, lakini pia taswira nzima ya kazi baadhi ambazo amekuwa akizifanya ndugu yetu kaka yetu Nasibu Abduli, kwa sababu tumeona pia jana ameposti teaser ama trailer ya tamthilia mpya ambayo inakuja na mle ndani yupo pia Esma Khan. Sasa Esma brand yake mapema tu leo naona imeanza kuchafuka kwa kuvuja kwa voice note hizi. Mimi nikisikiliza hii sauti nakosa jibu kabisa kwamba huyu ni Esma ama sio Esma, kwa sababu sasa hivi kuna utaalamu mwingi wa kuchafuana, hatuwezi kusema ni yeye. Ndio maana nimetoa pole zangu mapema tu kwa hiki ambacho kimejitokeza mapema asubuhi ya leo. Tunakumbuka pia waheshimiwa wetu, watu kama kina Mchungaji Gwajima pia walikutana na kasumba hizi za kufanyiwa editing, wakasemekana ni wao walikuwa wanajihusisha na vitendo fulani. Sasa itakuwaje kuhusiana na voice note? Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi ameposti sura ya Esma Platnumz na ikisikika sauti ya kwake akizungumza na mtangazaji huyu Dida, akisifia kile ambacho ameweza kufanyiwa na mwanaume ambaye alikuwa naye huko sehemu zao za kupeana starehe bwana. Sijajua ilikuwa ni guest ama ilikuwa ni nyumbani kwa jamaa, lakini sauti ndiyo inadai kwamba kitendo kilikuwa kimepamba moto kweli kweli bwana. Anasifia namna ambavyo jamaa alikuwa anaweza kupambania hili jambo, sauti ambayo kiukweli haifai pia hata kuisikiliza mbele ya jamii. Ningetamani pia kukuwekea hapa uweze kusikiliza, lakini alikuwa anatumia maneno makali sana bila kuficha wala kupunguza ukali wa maneno, akisifia kile ambacho amefanyiwa kinyume na maumbile na mwanaume huyu. Sasa ni sauti ambazo nafikiri pia zinaharibu hata jamii, kwa sababu wako watu, dunia ina mambo bwana, wako watu wakati sisi tunalaani hapa tunalalamika, lakini yeye anaweza akaona mbona Esma amesifia sana hili tendo, basi acha na mimi niweze kujaribu. That's why pia tunashindwa na hatuwezi kudiriki kuiweka hapa. Tunajua itakuwa kama ni fundisho ama ni uthibitisho wa habari, lakini kwa sababu watu tumetofautiana uelewa, si vizuri kama tutaiweka hapa hadharani. Na dunia yetu bwana imechafuka kiukweli. Jana niliona pia kuna ndugu yangu anasema sasa hivi bwana, anachokiona imebaki tu Mwenyezi Mungu kumaliza kazi yake, yani kuchukua dunia kuikunja then kuitia kiberiti.
Vitu viko mwishoni sana. So nitoe tu pole zangu hizi kwa Esma. Kama ni yeye basi hivyo pia pole ni pole, kwa sababu ndio hivyo, hakutegemea kama yatafika kwenye jamii. Lakini pia nitoe maoni na uhusia wangu huu, kwa sababu usia ni usia bwana. Ningependa sana kuona duniani hapa basi tunaishi kufuata mapenzi na matakwa ya Mwenyezi Mungu na kupunguza baadhi ya mitikasi hizi ambazo zinaendelea huku duniani jamani. Mlango ni mmoja tu ambao tumeumbiwa tuweze kuutumia. Sasa tukianza kutumia milango ya kuingilia ndani kwa kutokea itakuwa si kitu poa kabisa. Nafikiri ni vizuri kama tutatumia milango ya kutokea nje kwa kutoka nje, na ni vizuri pia kama tutatumia milango ya kuingia ndani kwa kuingia ndani. Haitopendeza kama unaenda stendi ya mabasi na ukatumia kuingiza gari yako sehemu imeandikwa out, wewe ukatumia kufanyia kitendo cha in. Kwa hiyo utaona namna ambavyo askari wanakushambulia pale na utaonekana pia kwamba leseni yako haiko vizuri. Sasa tutumie leseni zetu vizuri huku duniani kuonyesha weledi wetu wa udereva wetu kwa kuendesha magari kwa kufuata pia njia sahihi ambazo serikali imekuwa ikitutaka tuweze kuzitumia. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Wakati mwingine pia nafikiri itakuwa fresh sana. See you next time. Endelea kuitizama Hot Chamber.